Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni na duniani, kwa nafasi tena aliyotupa ya upendeleo kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tuliyo nayo ni ibada ya maombi ya kufunguliwa, ikiwa imesimama kwenye msingi wa neno la Mungu ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameliachilia katikati yetu, lenye ujumbe unaosema ya kwamba hali yoyote ile inayokutisha kwa nje, mpe Bwana Yesu nafasi ashughulike na chanzo. Kwa hiyo chochote kile unachokiona kwa nje, mpe Bwana Yesu nafasi ashughulike na chanzo. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na wa upendo ninakukaribisha katika ibada hii. Ninayesema nawe ni Mama L wa Jesus is the Way. Kumbuka ni neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Mimi ni chombo cha Kristo. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kabisa kukuokoa. Usiweke kwa mwanadamu. Amen. Neno la Mungu latosha kukuokoa. Hapo weka imani yako. Na haijalishi baada ya ibada hii Mungu ni mangapi atakuwa ameyafungua kwenye maisha yako. Mrudishie yeye utukufu, mpe yeye utukufu, mrudishie yeye shukrani, mtukuze yeye. Yeye ndiye anayefanya, amefanya na atakayefanya, na hata sasa amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tafungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante kwa nafasi hii tena uliotupa. Hakika Baba yetu wa mbinguni umetupa nafasi, nasi tumeipokea nafasi hii kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi Baba na kanisa lako hili Bwana, watoto wako wateule wako ambao Baba umewapenda upeo. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya ibada hii. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu, mwenye kutukumbusha yote, mwenye kutufundisha yote, mwenye kutusaidia. Wewe ndiye mwalimu wa walimu ambaye umesimama kwa ajili ya maisha yetu usiku na mchana, haulali hausinzii, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba, tunasema asante, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninaingia katika kiti chako cha rehema na neema, naingia na damu yako takatifu. Ni mimi Bwana, chombo chako, mtumishi wako Bwana, uliyenichagua kwa ajili ya utukufu wako. Ninaingia na kanisa lako hili Bwana, wateule wako, kondoo wako, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwenye kiti cha rehema na neema Bwana, ninashuka na kunyenyekea Bwana. E Mungu wa mbinguni na duniani, jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele. Baba, ninakusihi rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya watoto wako wa Bwana. Baba, uturehemu popote tulipokosa, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, uturehemu. Na damu yako takatifu ya Agano Jipya itusafishe na kuzidi kututakasa na kutufanya kuwa wako milele. Asante Yesu kwa utakaso huu wa damu yako takatifu. Baba, ni nani ashike neno lako asiuone mkono wako? Tunakushukuru kwa mkono wako ulio mkuu wenye kutuhudumia usiku na mchana. Sante kwa neno lako Bwana, maana neno ni wewe mwenyewe Kristo, ambaye Baba umeshuka ukafanyika mwili, nasi tunauona utukufu wako. Baba, asante kwa ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, zungumza na kila mmoja. Roho Mtakatifu wa Mungu, unaijua mioyo yetu, unamjua kila mmoja, unajua hata hesabu ya nywele za vichwa vyetu, unajua kila mmoja anapopita Bwana. Jina lako likatukuzwe Baba, jina lako likazidi kuinuliwa Baba. Gusa mioyo ya watoto wako, maana wewe ndiye kidole cha Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tembea na kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Fungua akili zetu tupate kuyaelewa maandiko na neno lako. Tunanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema na neema, tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba. Tumekubali kuwa wanafunzi wako Bwana, tumekubali kusikia kutoka kwako Baba. Tusaidie, tuwezeshe. Tazama nia ya mioyo yetu Bwana, ni kukutii na kukuabudu wewe uliye hai.
Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu juu mbinguni, chini duniani na hata chini ya nchi. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, unayetenda makuu maishani mwetu, unayeonyesha njia pasipokuwa na njia, unayefanya maajabu maishani mwetu. Sante kwa neno lako Bwana, kama ulivyoahidi katika maandiko yako matakatifu na neno lako lilo hai. Umesema uko utalithibitisha Bwana, ya kwamba ni lako, limetoka kwako, kwa ishara na miujiza ambayo limeambatana na neno lako Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Asante Bwana Yesu kwa kuwa uko pamoja na sisi, na litukuzwe jina lako kupitia ibada hii. Baba, naifunika ibada hii kwa damu yako takatifu kila mahali inapopita, iwe ni kwenye maanga, iwe ni kwenye ardhi, iwe ni baharini, nchi kavu, iwe ni kwenye mioyo ya watu, kwenye fahamu, kwenye akili, ninafunika kwa damu yako takatifu, na hakuna chochote cha giza kitakachoweza kugusa eneo lolote la kusudi la Mungu kupitia ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Malaika wako Bwana waliopo kuitii sauti ya neno lako Bwana, wakasimame na ibada hii sasa, pande zote za dunia. Ninamwaga damu ya Yesu Kristo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, baharini, nchi kavu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maanga. Roho Mtakatifu wa Mungu, tembea na neno lako, maana kwenye damu ya Yesu kuna uwepo wako, kwenye neno la Mungu kuna uwepo wako. Roho Mtakatifu, ukalithibitishe sasa Bwana. Sante kwa maana neno lako linakwenda kufungua, linakwenda kufufua. Neno lako linapiga mbio sana Bwana. Neno lako ni taa yenye kumulika gizani, na giza litaiweza kamwe. Ni nuru ya ulimwengu, ni neno lako Mfalme wa amani. Hili ni neno lako Yesu, na ndivyo lilivyo. Nalibariki jina lako katika jina la Yesu, kwa maana umetupa neno lako lipate kutuokoa. Falme ni wako Bwana, na nguvu zote na utukufu wote milele na milele. Amina. Asante Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hali yoyote ile unayoiona kwa nje ya maisha yako, na hii hali inakutisha kwa jinsi ya nje, inakutisha sana, nipo hapa kukwambia, mpe Bwana Yesu nafasi ashughulike na chanzo cha hiyo hali yako. Amen. Nitasoma neno la Mungu katika Luka 13 mstari wa 10 mpaka wa 17 na ule wa 32. Na Roho Mtakatifu anisaidie nipate kwenda taratibu upate kuelewa. Kumbuka msisitizo ni hali unayoiona nje ambao wewe hujui chanzo, lakini yupo Yesu anayejua chanzo. Amen. Luka 13:10 mpaka 17, nitasoma mstari kwa mstari na kufafanua. Ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, siku ya Sabato Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, yani amepinda, hawezi kujinyoosha kabisa. Kwa hiyo wakati Yesu anafundisha katika haya makutano, pale kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Na huyu pepo wa udhaifu alimfanya huyu mwanamke kupinda, akawa hawezi kujinyoosha. Na alikuwa kwa muda wa miaka 18 yuko kwenye haya mateso. Pointi yangu ya kwanza, nataka uone ya kwamba huyu mwanamke hali yake ya kwa nje alikuwa anaonekana amepinda, hawezi kujinyoosha. Kwa hiyo tuwe na uhakika alikuwa tofauti na wengine, alikuwa hawezi kutembea vizuri, alikuwa hawezi kutembea kama wengine kwa sababu ya kule kupinda kwake. Labda hata alikuwa ana maumivu, na hali hii ilikuwa kwa macho ya nje inaonekana, lakini kwa macho ya rohoni watu walikuwa hawajui chanzo ni nini. Wanamuona tu mwanamke amepinda, mwanamke ana kile kibiongo, hanyooki kwa muda wa miaka 18. Hii ni pointi ya kwanza ingia akilini mwako. Kwa nje wanamuona amepinda, sawa.
Pointi ya pili nataka uone kupitia huu mstari wa 10 kwamba kwa macho ya nje na masikio ya nje, muda wa mateso ya huyu mama unajulikana ni muda wa miaka 18. Anateseka tu huyu mama. Pointi yangu ya tatu, neno la Mungu linatuambia alikuwa na pepo wa udhaifu. Kwa hiyo kwa jicho la kiroho Bwana Yesu alimuona huyu mama ana pepo la udhaifu, na ndilo lililokuwa linamtesa kwa huo muda wa miaka 18. Yeye mwenyewe huyu mama na watu wengine waliokuwa wanamwangalia au wamemzunguka walikuwa hawatambui hichi kitu, walikuwa hawatambui kwamba ana pepo la udhaifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma mstari wa 12 na wa 13, neno la Mungu linaendelea kusema, Yesu alipomuona alimuita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo. Sema mara hiyo. Akamtukuza Mungu. Akamtukuza nani wapendwa? Akamtukuza Mungu. Alijua kabisa hili jambo nililofanyiwa kwa jinsi ya kibinadamu, nimeteseka miaka 18, hakuna aliyeweza kunisaidia. Lakini leo hii ni Mungu amenigusa na mimi namtukuza Mungu. Na iwe kwako kupitia ibada hii katika jina la Yesu. Pointi yangu ya nne kupitia neno hili, Bwana Yesu aligundua huyu mama yuko kwenye kifungo, na ndio maana alimwambia mama, umefunguliwa. Huwezi kumfungua mtu kama hajafungwa. Kwa hiyo Bwana Yesu aligundua chanzo, kuna kifungo cha udhaifu ambacho kimeletwa na pepo la udhaifu, ndio kimemfunga huyu mama na kumtesa kwa muda wa miaka 18. Na neno la Mungu linatuambia Bwana Yesu akamfungua kutoka kwenye hicho kifungo, na huyu mama akamtukuza nani? Akamtukuza Mungu. Kumbuka mtoto wa Mungu, kumbuka Bwana Yesu alijua chanzo cha kupinda kwa huyu mama. Wengine wote walikuwa wanaona tu kapinda, yamkini walihangaika naye huko na huko kutafuta msaada, yamkini walienda naye hospitalini, yamkini wengine walisema ni mapenzi ya Mungu huyu mama awe hivyo. Wengine labda walinyosha hata kidole wakasema amemkosea Mungu ndio maana yuko hivyo. Wengine walinyosha labda kidole kwamba imempasa apite hapo. Lakini Yesu aligundua chanzo. Alisema ana kifungo cha udhaifu na kimesababishwa na pepo wa udhaifu. Mstari wa 14. Basi mkuu wa sinagogi, kumbuka mambo yanafanyika kwenye sinagogi, alikasirika sana huyu mkuu wa sinagogi kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponye siku hizo, wala sio siku ya Sabato. Mstari wa 15, lakini Bwana Yesu akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kunyweshwa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wakati huyu mkuu wa sinagogi hafurahii uponyaji wa huyu mama, yeye anaangalia sheria za dhehebu lake. Bwana Yesu apewe sifa sasa sana. Nataka uone jinsi gani hata wakati huu kuna watoto wa Yesu wengi wanapita kwenye mateso, lakini kutokana na sheria za hapo walipo wanashindwa kuukimbilia msaada wa Yesu, wanashindwa kulipokea neno la Mungu wapate uponyaji. Sasa nataka uone jibu la Bwana Yesu, na ndio linatupa pointi ya 5. Mstari wa 16, Yesu akamwambia hivi, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 haikupasa kufunguliwa kifungo hichi katika siku hii? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo katika jibu lake Bwana Yesu ameendelea kufunua chanzo cha mateso ya huyu mama kwamba ni shetani. Anazidi kufunua tu vyanzo.
Kwamba ni shetani ndiye aliyemfunga, na kwa sababu huyu mama ni uzao wa Ibrahimu, lazima Bwana Yesu amfungue, haijalishi ni siku gani, iwe ni Sabato iwe sio Sabato, lazima Bwana Yesu aingilie kati jambo la huyu mama linalomtesa na adhihirishe ukuu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wapendwa, kwa neno hili lenye pumzi ya Mungu, tafakari hali inayokusumbua na jinsi ulivyohangaika muda ulioteseka. Yamkini wewe una miaka 15 au 18 au 20 au miwili au mmoja. Kuna teso unalipitia kwa nje, wewe kwa nje unaliona kama ni la kawaida, yamkini hata umeshalizoea, unaona ni sehemu ya maisha yako. Kuna maumivu unayapitia, kuna mateso unayapitia. Niko hapa kukwambia, nenda kwa Yesu ashughulike na chanzo. Mwambie Bwana Yesu leo hii, niko hapa, leo ni zamu yangu mimi. Na inawezekana kwa jinsi ya nje umeshazoeleka na hayo mateso. Inawezekana unanyoshewa kidole, inawezekana ni mateso ya kukosa mtoto, inawezekana ni mateso ya maumivu ya magonjwa. Lakini kumbuka, Yesu amemfunua shetani wazi, na neno hili liko hapa kufunua kazi za ibilisi wazi, na zikishafunuliwa wazi hazina nguvu tena, kwa sababu siku zote shetani anatakaga afanye kazi kwa kificho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo inawezekana kwa jinsi ya nje umeshazoeleka na hayo mateso, wewe mwenyewe unaona ni sehemu ya maisha yako, na wengine wanaona ni sehemu ya maisha yako. Niko hapa kukwambia Yesu anakwenda kufunua chanzo cha huo udhaifu, chanzo cha hilo teso na kushughulika nacho sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka, kwa kumwamini Bwana Yesu hata wewe unakuwa mwana wa Mungu na uzao wa Ibrahimu kwa imani. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo Bwana Yesu anaweza akakupita asikuone. Hakuna jinsi ambavyo Bwana Yesu anaweza akapita asikufungue, asikuponye. Lazima atafanya tu, hata kama ni Sabato. Yeye Yesu hafungwi na Sabato. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Ndio maana pumziko la kweli linapatikana kwake yeye Yesu. Halipatikani kwenye siku, halipatikani kwenye mwezi, linapatikana kwa Yesu. Yeye ndiye Bwana wa Sabato, amesema katika neno lake. Sasa neno la Mungu la Wagalatia 3 mstari wa 26 na wa 29 inatuhakikishia kwamba kwa kumwamini Bwana Yesu sisi tumefanyika kuwa uzao wa Ibrahimu. Amen, na warithi wa ahadi alizoahidiwa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema Wagalatia 3:26-29, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu, amen, kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Na kila mmoja wetu aseme amen. Yaani ndivyo ilivyo. Nitarudia tena hili neno na wewe utasema, tutaakili haya maneno. Wagalatia 3:26 mpaka 29. Tutasema, kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana sisi sote tumebatizwa katika Kristo, tumemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana Sisi sote tumekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Na kama sisi ni wa Kristo, basi tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na niko hapa kukwambia, kumbuka sentensi aliyoisema Bwana Yesu akasema ule mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18, haikupasa kufunguliwa kifungo hichi? Hakika una haki ya kufunguliwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tunaingia kwenye maombi, na maombi yetu ya kwanza. Amen. Unisikilize kwa makini. Kumbuka hii Wagalatia inasema kwa imani. Kwa hiyo lazima tumwamini kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kwanza kabisa na kukaribisha wewe ambaye bado hujamwamini Yesu, hujamfungulia maisha yako aingie, na kukaribisha tufanye pamoja maombi haya. Amen. Tutakiri maombi haya, tutakiri sala hii kwa pamoja. Fungua, tamka, amini na ukiri. Na Yesu yuko hapo anabisha hodi. Anasema yoyote atakayemfungulia, sema yoyote. Hajasema dini, hajasema dhehebu, hajasema kabila, hajasema umri. Yoyote atakayemfungulia mlango, amesema Bwana Yesu ataingia kwake na kufanya makao. Na kumbuka Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Na neno la Mungu linaniambia katika Yohana 1:1-5 ya kwamba hii nuru hii ikiingia kwenye giza, giza linakuwa haliwezi kushinda hii nuru. Kwa jinsi ambavyo unamkaribisha kwenye maisha yako, lile giza linaachia, vifungo vinaachia, kwa kuwa Yesu ndiye Bwana. Amen. Yesu ndiye Mungu. Yesu ndiye neno la uzima. Haleluya. Shika kwenye moyo wako, sema: Bwana Yesu, ninakuja leo, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatubu kwako, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote na makosa yangu yote niliyoyafanya na niliyohusishwa kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, nimekukosea, ninatubu, ninakuomba unisamehe, na kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yangu unisafishe. Bwana Yesu, ninakuomba uyasafishe maisha yangu, nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu, dhamira yangu, mwili wangu na njia zangu zote. Leo hii Bwana Yesu, ninakuamini na kukukiri na kukupokea wewe Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kama mfalme wangu na mkombozi wa maisha yangu. Na ninaamini ya kuwa Baba Mungu Baba alikufufua katika wafu. Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliyemwaga damu yako ili mimi nipone na ili mimi niishi. Na leo hii Bwana Yesu, ninaisikia sauti yako ikibisha, nami ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu na kukukaribisha. Karibu. Karibu Bwana Yesu, ingia na Roho wako Mtakatifu, ingia na ufalme wako maishani mwangu. Unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba kwa nguvu zako unitoe katika hali hii. Taja hali inayokusumbua sasa, taja hali inayokutesa, mwambie Ameshaingia, mwambie, mwambie huyu ndiye baba yako. Usimfiche, usikimbilie wanadamu. Mwanadamu hana mbingu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuomba kwa nguvu zako unitoe katika hali hii. Na unaweza ukamwambia pia, nimelisikia neno lako, ulimtoa yule mama aliyeteseka miaka 18, na mimi leo hii ni zamu yangu. Mwambie Bwana Yesu, kama ulivyomfungua huyu mama katika teso la miaka 18, na mimi leo hii ninakuomba iwe zamu yangu. Zungumza naye, zungumza na baba yako, anakusikia. Mwambie Bwana Yesu, kwa ajili ya jina lako unifungue na kuomba, maana nimekuamini, nimekukiri, na mimi pia ni uzao wa Ibrahim kwa imani hii. Oh, asante Yesu. Oh, asante Baba kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako hili Baba. Asante Yesu. Baba, tazama wanazungumza na wewe Bwana. Wanazungumza na wewe Mungu. Wanazungumza na wewe Bwana, wakijua kwamba unaweza. Uonyeshaye njia pasipokuwa na njia ni wewe. Wakijua kwamba wewe ndiye ukifungua hakuna anayeweza kufunga, na ukifunga hakuna anayeweza kufungua. Ndivyo neno lako linavyoniambia Baba. Baba, ninaomba nguvu ya uweza wa Roho wako Mtakatifu itende kazi sasa. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu uliyejaa ndani yao, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha uweza wako, moto wako upite sasa kutoka utosi mpaka unyayo wa watoto wako. Kila teso, kila pando la adui, kama ilivyoandikwa katika neno la Mungu, asema Bwana, na kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu zako zikang'oe sasa. Mkono wako wenye nguvu ukasimame sasa. Mkono wako wenye nguvu, Roho Mtakatifu, ukang'oe mapando yote ya giza yanang'oka sasa. Ewe pando la uvimbe, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe pando la utasa, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe pando la magonjwa, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu ukaongezeke kutoka utosi mpaka unyayo wako. Misingi ya maisha yako yote ni damu ya Yesu sasa. Ninamwaga damu ya Yesu, ninakumwagia damu ya Yesu mashariki yako, magharibi, kaskazini, kusini. Misingi ya maisha yako ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikashughulike na vifungo vya miungu, ikashughulike na vifungo vya mizimu, ikashughulike damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Damu ya Yesu yenye kunena mema, damu ya Yesu yenye kunena mema inanena kinyume na kisasi kilichotamkwa juu yako sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, pepo la udhaifu ninakuamrisha kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, achia mwili huu. Huo mwili sio wako tena. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu ameingia, amefanya makao sasa. Ewe giza, huna mamlaka tena hapo, na giza litaiweza kamwe. Nuru ya Kristo inaangaza sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Ewe kichwa, maumivu ya kichwa, ninayamrisha kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo, achia kila maumivu kutoka utosi mpaka unyayo wako. Achia ewe roho ya maumivu, na kuamrisha ondoka hapo, sio mahali pako, kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vikao vya giza vilivyotamkwa, vilivyojipanga kusimamia teso hilo, wakawekwa na walinzi wa kipepo, kwa jina la Yesu. Enyi walinzi wa kipepo, na watamkia nyie ni batili kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Hati za mashtaka na hukumu mlizosimama nazo, kama ilivyoandikwa, zimegongomolewa msalabani. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, nazimwagia damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Ni zinafutika kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, zinafutika katika ulimwengu wa kiroho na hazina tena nguvu hata katika ulimwengu wa kimwili, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Mateso, mateso, mateso ya koo, Mateso ya uvimbe, mateso ya damu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Pepo la udhaifu, pepo la mateso ya ukimwi, achia kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Nguvu ya giza achia katika jina la Yesu Kristo. Pepo la mateso la UTI achia kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Natangua viapo vyao, nabatilisha viapo vyao kwa damu ya Yesu. Kila kiapo cha magonjwa juu yako ninakibatilisha kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Imo nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni mwa Yesu. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao watakufa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, shetani na mawakala wako wote, kwa jina la Yesu Kristo ninawaamrisha, ni kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uweza, juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi, yaani kuzimu, ufalme wote wa giza, shetani unaachia na mawakala wako wote. Huyu sio wako tena. Leo hii ninaachilia damu ya Yesu kama ukuta wa moto ule wa Roho Mtakatifu katikati ya watoto wa Bwana Yesu hawa, na falme na mamlaka za giza na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo wabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe roho ya umauti unayemfuatilia mama huyu ili anatamani kujiua, nami leo hii ninakubatilisha kwa jina la Yesu. Ewe sauti ya giza, ninaangusha kila elimu zinazojinua juu ya elimu ya Mungu ndani na nje ya watoto wa Yesu hawa, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninateka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Imo nguvu damuni mwa Yesu, kuna ushindi damuni mwa Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushinda shetani Lucifer na mawakala wako wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu ninatamka uzima na uponyaji wa damu ya Yesu juu yako katika jina la Yesu. Ninatamka nuru ya Kristo ikaangaze kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninatamka usimame na utembee na kusonga mbele katika jina la Yesu. Na ninafunga yale malango yote adui aliyokuwa anatumia kuingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nikiachilia damu ya Yesu kwenye vizingiti na mimili ya malango yako yote ya kiroho katika jina la Yesu. Ninapaka damu ya Yesu Kristo kwenye vizingiti na mimili ya malango yako yote ya kiroho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu umesema katika neno lako, utakapoiona hii damu utakaa juu, hutaacha mharibu aharibu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na leo hii ni mwanzo wa ukombozi juu ya watoto wako Bwana, ni mwanzo mpya Baba. Asante Yesu kwa wema wako. Roho Mtakatifu uliye kidole cha Mungu, endelea kugusa kila eneo la maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninawafuta machozi, ninatamka furaha ndani yao sawa sawa na Isaya 61. Bwana Yesu, umekuja kuiponya mioyo iliyovunjika, umekuja kutuvika vazi la sifa badala ya roho nzito, umekuja kutupaka mafuta ya furaha na shangwe badala ya maombolezo, tupate kuitwa miti ya Bwana iliyopandwa na Bwana, miti ya haki. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kusudi la Mungu kufufuka maisha yako, kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ukajenge mahali palipokuwa ukiwa, ukajenge sawa sawa na Isaya 61 katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ikufunike, jina la Yesu likuatamie, neema ya Mungu isikupungukie. Amka uangaze, kwa kuwa nuru ya Kristo imekuangazia leo, kwa kuwa neno la Mungu limekuangazia leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu na kuendelea kuikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu. Mungu mwenye kutenda kuliko tuliyoomba na tunayowaza, Mungu mwenye kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Asante Yesu, ninafunga roho za visasi, hazitokuwa na mamlaka juu yetu kamwe, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa malaika zako Bwana waliosimama wa kutushindia vita hivi kwa utukufu wa Mungu, wanaoliangalia neno lako sasa, wanalifuatilia, wanafuatilia watoto wako. Na Baba, mbegu hii Bwana ninaifunika kwa damu ya Yesu.
Kama ulivyosema Bwana Yesu katika neno lako, anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe, na ndivyo ilivyo. Neno lako likianguka halikurudii wewe Mungu bure. Hakika mbegu hii Bwana Yesu iko mikononi mwako, na Baba hutoiacha mbegu hii Bwana, iko mikononi mwako, hakuna wa kumtoa kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Hakuna wa kututoa kwenye mikono yako Bwana Yesu, kwa maana sisi ni wako na wewe ni wa kwetu milele na milele. Amina, amina. Damu ya Yesu ikufunike, jina la Yesu lizidi kukuatamia. Na Mungu Baba akubariki sana. Dumu katika neno la Mungu. Amen. Ndiyo katiba ya watoto wa Mungu. Utajua haki zako humo, shetani hatokuhangaisha. Na Mungu akupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 769145925. Damu ya Yesu ikufunike. Amen. Amen.